Ingia live nikikula huko Greenspan.
Ya,
Watu wananiambia Milly
unajua mimi nimeona tu ni jokes. Mimi nimekaa hivi mnasituka, kwa nini mzungu aniandikie?
Geoffrey,
Mzungu ananiambia ananiambia Geoffrey.
pole, Cindy pole. Cindy lia, Cindy lia ikutoke, lia tu ikutoke.
Sasa mi nikaambia wacha niwaambie kitu imenicost. Nikaambia huyu, hey, what's going on?
Na wewe Geoffrey unakula unasema nini?
So si kunyamaza, nyie hamjui kitu imenicost.
Usilie Geoffrey. Hata Milly
So mi nikaambia,
Geoffrey unalia, pole.
so mimi
alikuwa best yangu Geoffrey, usilie.
siwezi lia, aling'ang'ana hata kitambo apewe hiyo passport naye aling'ang'ana, hata kama amekuwa Kenya. Mili ananiambia Geoffrey, wacha tu nirudi tu Germany, hata kama ni maisha mabaya Kenya, wacha tu I come back. Hamjui kitu imeni cost chini ya maji, hata kama sio ikulia. Wacha niwaambie, Milly Mungu pale amelala amlalize, siwezi waambia siwezi waambia si mimi sijawahi jua mtu hivyo mpaka nionyesha boyfriend mwenye imenicost. Nimekufiwa na dadi last month, nikufiwa na mwingine, yani wacha tu ninyamaze. Siku guys, usiwahi kufiwa na best yako, kumbe hivi ndio kifo. Yani mukae maisha marefu, tuseke kama hivi ndio watu wanakufiwa kufiwa.
Tunalia Geoffrey, tunalia. My brother, tunalia, tunalia, tunalia.
I know kitu imenigusa.
Hey.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, follow King for me. Na atazikwa wapi? Sinasikia aliolewa na Mluya. So sad. Milly, may your soul rest in peace. Yani kitu saa zingine nakaa tu nasema tu, yani Mungu amekupea tu uhai. Enjoy tu when you are still alive guys. Enjoy yourself. Don't stress yourself guys. Just enjoy yourself. I feel like crying about it. Kwani mapenzi ndio imemuua? Kwani mjui Milly? Hebu mnifolio dogo, anaitwa Life is Beautiful. Hebu niwaonyeshe. Thank you Queen.
I do not know. Kama atakuwa.
Milly Milly. Huyu. I feel bad guys. Milly you yani I think yani hapa Roni ni ngero, nadhani tu mtu ananidanganya. Yani bado sija believe. Bado sija believe ati amekufa. Huyu ni Geoffrey mmoja. Na wewe una change account every day. Geoffrey, tunaenda Kisii.
Ni sawa, asante.
Unafanya nalia. Usifanye nilie, usifanye nilie. Usifanye nilie, Geoffrey, please. May her soul rest in peace.
Haina shida Cindy. So hata kama nyinyi, wacha niwaambie, usiwahi poteza besti yako
Wakati.
ajifanye ila mjue uchungu wa kukufa.
May his soul rest in peace. You know death. You don't know death. Death, you go and you never come back again. Let me the last respect. She has a good heart. She was advising me about love. Oh God. Life is too short.
Take it easy. Take it easy, Cindy. Take it easy.
I can't believe that Milly is just gone like
Take it easy. Take it easy.
Geoffrey, just take heart, okay? That is life.
Thanks, najua shida. Sasa sahii unajua mi nimelala hivi, ai, nashindwa kwa nini, kwa nini baba
Mimi nimeingia live nikikula huko Greenspan.
ya
Watu wananiambia Milly ame
unajua mimi nimeona tu ni jokes. Mi nimekaa hivi mnasituka, kwa nini mzungu aniandikie?
Geoffrey,
Mzungu
pole. Cindy pole.
ananiambia Geoffrey.
Cindy lia, Cindy lia ikutoke, lia tu ikutoke.
Sasa mi nikaambia wacha niwaambie kitu imenicost. Nikaambia huyu, hey, what's going on?
Na wewe Geoffrey unakula unasema nini?
So si kunyamaza nyie hamjui kitu imenicost.
Usilie, Geoffrey. Hata mimi
So mi nikaambia,
Geoffrey unalia pole.
so mimi
alikuwa besti yangu Geoffrey, usilie.
siesilia aling'ang'ana hata kitambo hiyo passport naye aling'ang'ana hata kama amekuwa Kenya. Mimi ananiambia Geoffrey, wacha tu nirudi tu Germany, hata kama ni maisha mabaya Kenya, wacha tu I come back. Amujui kitu imeni cost chini ya maji, hata kama si Korea. Wacha niwaambie, Milly Mungu pale amelala amulalize, siwezi waambia siwezi waambia si mimi sijawahi jua mtu hivyo mpaka nionyesha boyfriend mwenye imenicost. Nimekufiwa na dadi last month, nikufiwa na mwingine, yani wacha tu ninyamaze. Siku guys, usiwahi kufiwa na best yako, kumbe hivi ndio kifo. Yaani mukae maisha marefu, tuseke kama hivi ndio watu wanakufiwa kufiwa.
Tunalia Geoffrey, tunalia. My brother, tunalia, tunalia, tunalia.
I know kitu imenigusa.
Hey,
Wacha tu mimi ndio najua kitu imenikost.
That woman struggle, ali struggle sana.
tunalia Cindy, tunalia. That lady aliniadvise wakati mwingine nilikuwa kwa shida, aliniadvise akanioji, akaniambia what to do.
Geoffrey, take it easy, take it easy.
Leo hii naona amekufa.
Death has no nakwambia.
Mi sikuamini.
Na wewe kwenye huko,
Amini.
Kifo.
hata kama huyu msichana amelala, hata kama ni mapenzi, haki Mungu akupige vita. Usiwaifanyia mwenzako mabaya, uhangaike, usiwaipata amani, hata kama vile alikufa, usipate amani, uhangaike, oi, uhangaike, usiwaipata amani, hata kama ni kugosti, uhangaike, uhangaike, mashine zikuandame, usiwaipata amani.
Ai.
Huyu msichana akuwa na mashida. Usihangaike, uhangaike.
Hey.
Mungu awabariki.
Hey.
Penda nini guys? Ukifanyia mwenzako mabaya, haki.
Hey.
Usiwaifanyia mwenzako mabaya.
Hey.
Ni Mungu awabariki. Usiwaifanyia mwenzako mabaya. Ui.
Why?
Association.
Why?
Oh God.
Why?
Oh.
Why?
Uhangaike.
Association. Association.
Hey, the pain is too much, too much, it's too much, it's too much. Toka asubuhi hata sijapata amani, sijapata.
Geoffrey, huyo mtu asipate amani.
Mungu amlindie watoto, Mungu amlindie watoto jamani.
I don't know.
Geoffrey,
Jamani,
huyo mtu asipate amani.
halafu
Wacha nimwambie Barsa, sina ubaya, apate tu riziki yake. Pati ukifanyia mwenzako mabaya, aiye, itakukost hata kama wewe ni setani. Yaani mtu akona kai eli mimi sina hata kai kupoteza mapesa haraka haraka sio vizuri. Yeye amekuja Germany, ameng'ang'ana, ananiambia Geoffrey, enda ubiti na bwana yangu Bati, hata kama ni ex, mi naenda naambia mtoto wake ananiambia Geoffrey, ai kai haki mapenzi ya Kenya, kama mnafanyia watu hivi, Mungu awapanishi.
Inauma. Hey,
Ogopa wanaume jamani. Wai,
wanaume wanakuua ukiona. Lakini huyu mwanamke amekufa na uchungu, amekufa na yani, amekufa na uchungu, na venye alikuwa ako strong anafaitia watoto wake. Shwari.
He was fighting.
Alikuwa na watoto wangapi guys?
Wawili.
Ai, Nini amekufa anarudia wae.
Alikuwa na watoto wawili.
Hui, hii, hai, kai. Bili amerudi. Wacha tu Mungu atabariki hao watoto wake. Wacha mtoto wake arudi. Wacha tu arudi jamani.
Sasa imagine wanawake kama sisi tuko single, tunang'ang'ana na maisha yetu, unaenda kujikuta kwa mashida.
Ai. Guys, wacha niwaambie, muwahi pendana, usiwahi tena mwenzako akiwa hakisaidieni watu wakiwa hai.
Hey.
Wacha tu hivi, bila chuchungu, nimechuchungu, nimepoteza nani last month, nimepoteza mwili this month. Yaani mimi sitawahi kuwa na mabeste wa kama
Geoffrey, Geoffrey.
Hello.
It's painful, it is painful. Nikikumbuka Milly alikuwa rafiki ya kila mtu, rafiki ya kila mtu, ukimuongelesha anakusikia.
Nasemaje? Eh.
Hey.
Mwambie utaenda kwa Cindy, watakubali.
Hey.
Mwambie kwa Cindy.
Rafiki mwenye huwa hapagui, lakini we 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 we. Yani nimeumia, nimefeel nikiangalia meseji zake yote yenye tuliongea, ananisaidia kumove on kwa shida yenye nilikuwa nayo. I can't imagine.
Mayo, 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 Mayo.
It is very painful, very very painful.
Mayo, Mayo, Mayo.
Hii nayo hapana, hapana. Hey. Hey.
Mayo, Mayo,
Hey, it is painful. Kifo, kifo jamani.
Ukiwa na tu pesa, ukipata nini, haki kuredi na watu, saidieni watu, sio kila kitu, tusaidiane.
Eh, eh.
Kuredi, wacha watu wakutusi. Hiyo ni watu wanatroliwa, udemu ametroliwa, udemu namwambia ibidi usiingie online, anatroliwa, ananiambia Geoffrey, tunafanyaje? Namwambia vumilia. Akimusiwai troli watu online guys, udemu angekuwa private, angekuwa private angeenda mbali. Akiwe mkulia uhangaike, usiwaipata amani, usiwaipata amani, usiwaipata amani, usiwaipata amani. Mark my words, niko hapo, wacha mtoi anarudi. Shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Hakuna kitu kibaya kama upende mtu halafu akufanyie mabaya. Hakuna kitu kibaya kama upende mtu na roho yako. Wewe unafikiri unampenda, kumbe yeye anakukula chini chini, anakuua. Just imagine.
Guys, I think what we should do, let us not mention the nini because we are not sure kama ni yeye ndiye amemuua. Unaelewa?
Alisema kwa interview kabisa, yeye mwenyewe alieleza kila kitu. Kwani hakukuwa anaona kweli mali safi?
Geoffrey hebu ni follow mazee. Account yangu zimesuspendiwa zote. This is new account. It's really painful, guys.
Hata kama mnasema ni depression ni sawa, lakini hey, hapana, it is not normal. It is not normal.
Yeah, it's not normal. But guys, let's say depression is real.
Hii kitu it is very painful. Huh?
Depression is real, Lucky. Guys, this is what I come to realize.
Depression is real.
When someone told you to go, she's going something or he's going something through something, please try to talk with people, guys.
Mm?
Let us try to talk with people. Mi najua vile ilikuwa tunaongeaga na Milly.
Mm.
Au mademu mumetroli Milly, hata kama ameenda hiyo kaburi mtamfuata, mumemwangaisha, hata kama ni chali yenu mumemwangaisha, nanyi muhangaike hivyo hivyo. Hata tu muhangaike hiyo na msiwahi pata amani, muhangaike, muhangaike. Hata kama mtu ni mbaya, msiwahi chukia mtu hivyo. Haki. Wakenya pale mpende mtu atakiwa mtakataka kai, haina shida, muhangaike, msiwahi pata taji ya amani.
Hey, Geoffrey, Geoffrey, tulia tu. Mungu atawalipa. Mungu atawalipa Geoffrey. Mungu atawalipa. Kama kuna mtu ameweka mkono yake hapo, Mungu atamlipa. Hii machozi yote watu wanalia, watu wanahangaika because of Mungu atawalipa. Kama kuna mtu ameweka mkono yake, Mungu atamlipa. That's what I know.
Guys, let us take heart. Tumelia hata sasa tulie mpaka lini?
Mungu atalipa.
It's already gone.
Ingawa it is true, it is painful to lose a someone wake, a single mother mwenye analea watoto wake, anang'ang'ana mwenyewe kulea watoto wake. It is very painful. Eh? Alafu hao watoto wanabaki bila mama. You see, without hiyo kitu, hiyo bond.
Cindy, mbona umejificha?
Hiyo kitu ni uchungu. Alafu wakati wewe uko single mother, you understand? You understand the pain. The pain is too much. Too much.
Cindy, can I request one request please?
Too much.
Cindy, account zangu zimesuspendiwa zote. Aki please guys. If you are willing kunifollow, please unifollow too. Wamesuspend all my account. I don't know why. I don't know why TikTok suspending me every day. I don't know guys. Sijui nafanyia TikTok nini?
Kuna kitu unafanyanga mbaya mali safi.
Onge gima
Sijui, mimi nashtuka tu account suspended, account suspended.
dhano ema janyiego nikech tinde nyota ni ong'a. Kamano e kaka
Yeah, umoja tangu nini? Haki ya Mungu Cindy na suspendiwa daily. I don't know what to do.
nitie group.
Kuna mtu anakuripoti.
Sasa hii ni ya US, hii ni ya US. Nastuka hata account, hata yesterday ni suspendiwa juu ya nini Cindy kusema kweli?
Kuna mtu anaandika hapo ati kwa sababu ya chai ndio maana unasuspendiwa.
I used to serve chai kitambo.
Sasa shida itakuwa wapi? Mwanzo mimi umenifollow kweli? Things are very hard. Very hard.
Geoffrey, it's really painful, Geoffrey. Let us take heart. Oh, because you don't push age limit. Umejua age limit huwezi fanya kama unacheza game, ni ngumu. Geoffrey leo kumeupe
Geoffrey amelia wewe muda mrefu sana. Geoffrey amelia kweli kweli, si mchezo.
Pia wewe Malisafi leo uko mweusi.
anatumia simu ingine. Nimefungua hii account na simu ingine. Alafu hii simu sijaweka hii account sijaweka filter.
It is painful. Tumepoteza mwanadada alikuwa mzuri.
Ah, nani Anita, let us not talk about it. Unatupea nini? Mbona?
Tuwache tu tutulie, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Inatuuma lakini wache tutulie.
The more we talk about it, the more we get hurt.
Wacha Mungu atupatie ujasiri.
Unaelewa?
We will be fine. God will.
Guys, follow this account please.
Hey, it's okay my dear.
Account yangu zimesuspendiwa zote, ndio maana mjaniona live. Moja inarudi tarehe 6, moja ingine inarudi tarehe 10. Cindy, why is TikTok suspending me? Why people reporting my accounts?
Nyiego.
Na mimi nasuku ni akina Kolo, Collins. Anita the typewriter.
I don't have any guess.
Cindy, I don't live gi account mar saloon cha watu game.
So
Guys, natoka, mfollow this account, mfollow this account, nataka kwenda na live. Nataka tucheze game na Cindy. Na hii account, kwa hii account. Niingie, utacheza?
yeah.
Niliendea food, mgeni gani? Ah, msinibo. Na nimelose besti yangu. Niliendea chakula nilioda kabla Geoffrey akuja aanze kulia.
Oh, hata mimi nimesikia kama ulipeana mwambia akuja, yani akuja kwa simu. Hujapika?
Nilipelekwa out na the dog.
Oh, the Don. Kwani ya the Don nilikuwa. Alafu Cindy Collins ananiuliza mbona umekutana na the Don, na mimi nikamuuliza wewe unakutana na Cindy. Aki Collins akuna roho mbaya.
Hey! Jeje nilimletea
Collins nilikuwa live guys, wangapi walikuwa kwa live yangu Collins akiniuliza mbona umekutana na the Don? Tuliko host. Akaniuliza mbona ati wewe mbona umekutana na the Don? Hi K King.
King Joha.
Karibu. Huyu ni King.
I'm good. Yes, Malisafi. Oh, nisha.
Are you good?
I'm good, I'm good, I'm good. Mko poa?
Tuko poa. Tuko hapa kwa nyumba yako tuna chill.
Malisafi, hata kama sina pesa tutapatana nikubaie soda.
Sawa. By the way, I need to meet. By the way, mimi Cindy ndio siku simitiki sana. Cindy, we plan we meet.
Yeah.
King.
Mi we na Joe.
Eh.
Okay, muulize.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.